Miujiza. Tuko tayari kuona miujiza. Tuko tayari kuona miujiza. Oh, mimi niko tayari kuona miujiza yako Mungu, yako Mungu, miujiza yako Mungu, oh, miujiza yako Mungu. Oh Baba, tuko tayari. Oh, mahali hapa pameloa oh, mahali hapa, oh,
Tumwabudu Mungu wetu.
Haleluya.
Na baada ya kumwabudu Mungu wetu, mwenyekiti mkuu msaidizi yeye atatufungulia ibada yetu. Tuendelee tu kusogea kabisa, tujiweke vizuri, tusogee kabisa, tusogee mbele. Karibu.
Yehova Shama, Mungu mwenye enzi na mamlaka, Yesu Kristo mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Tunalibariki jina lako Mungu usiyeshindwa, Mungu wa miungu yote, uliyeviumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Utukufu ni mali yako, hakuna mwingine anastahili. Bwana, pokea sifa kwa ajili ya siku ya leo, pokea sifa kwa ajili ya wakati huu Bwana. Tunakushukuru Baba yetu katika wakati huu tukisema asante, maana umekuwa mwaminifu kutulinda, umekuwa mwaminifu kututetea. Nasi wanao Mfalme, kama ulivyotupa neema, tupo mahali hapa kwa ajili ya kuzinena habari zako. Ni mwanzoni Bwana wa mkutano wa siku ya leo, tunaalika nguvu zako Yesu, tunaalika uwepo wako Bwana, tunaalika mamlaka yako Yesu, ile ambayo kuzimu ilitetemeka, kaburi halikuweza kukushika Mfalme, maana ni mamlaka ipitayo mamlaka zote. Mfalme wa wafalme, ile mamlaka iliyokuinua kwa wafu, naomba Bwana ikafungua matatizo ya watu na kuwaweka huru waliosetwa na kuwaweka huru waliofungwa. Bwana wa utukufu, nguvu zako zitembee Bwana katika ibada hii. Tunahitaji uwepo wako utembee, tukimpinga adui shetani na kila kiinuacho kinyume cha mapenzi yako, ya kwamba kipate kupigwa na kuangushwa kwa jina la Yesu na kuteketea kwa jina la Yesu. Mamlaka yako ipitayo mamlaka zote na iwe pamoja nasi Yesu. E Mungu, ibada ya sifa, utembee Mfalme, utembee Mungu mwenye enzi. E Mungu, kupitia watumishi wako ukanene Bwana, utukufu wako ushuke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru, tunakuomba Mwokozi, tukiamini utakuwa nasi hata mwisho. Utukufu na wewe Bwana, tunaomba na kuamini Jehova. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu.
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wetu Jehova. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kufanana Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unasikia? Hauachi nafasi. Hauachi nafasi.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza.
Makristo, Makristo, Makristo waongo wametokea duniani. Makristo, Makristo, Makristo waongo wametokea duniani. Wanawadanganya watu, wanawarubuni watu, ili waonekane kana kwamba na wao ni Kristo wa kweli. Wanawadanganya watu, wanawarubuni watu, ili waonekane kana kwamba na wao ni Kristo wa kweli. Tumesikia mvumo wa mitume na manabii. Tumesikia mvumo, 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 mvumo wa uponyaji na miujiza, ila hao ni wadanganyifu wametokea duniani, wala hawakiri kama Kristo yuaja katika mwili. Wanaigiza matendo ya Kristo waonekane kama Kristo, kumbe ni simba anayetafuta mtu ili ammeze. Hao wanaitwa Makristo, Makristo wa uongo, Makristo, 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 Makristo wa uongo wametokea duniani. Makristo, Makristo, Magonjwa watakuja wengi, watatoa mapepo. Wanajiita manabii, wanajiita mitume, watawapotosha hao. Msiwaamini hao, msiwaamini, watawapeleka kwenye ziwa la moto. Makristo, Makristo, Makristo wa uongo wametokea duniani. Makristo, Makristo, Makristo wa uongo wametokea duniani. Wanawadanganya watu, wanawarubuni watu, ili waonekane kana kwamba na wao ni Kristo wa kweli. Wanawadanganya watu, wanawarubuni watu, ili waonekane kana kwamba na wao ni Kristo wa kweli.
Huu sio wakati wa kutafuta ishara na miujiza. Tulia ndani ya Yesu, maana Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Kwa wakati wake atakutendea muujiza. Tulia, tulia mpendwa.
Neno, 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 neno la Mungu ni uzima wetu. Neno la Mungu ndio taa yetu. Neno la Mungu ndio nuru yetu. Neno la Mungu ni silaha yetu. Neno la Mungu ni uzima wetu. Neno la Mungu
Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Maandiko yako yamethibitisha yakisema, tazama wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Na je, kuna jambo gani gumu ambalo Bwana usiloliweza? Na majibu ni kwamba wewe hakuna usiloliweza. Ndio maana tunathibitisha Bwana ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza. Kwa vinywa vyetu tunarudisha sifa, utukufu na heshima mbele zako. Tangu siku ya Jumapili Bwana umekuwa ukiokoa katika viwanja hivi, umekuwa ukiokoa katika huduma ya mlango kwa mlango, umekuwa ukifungua watu katika viwanja hivi, waliokuwa wagonjwa Bwana wamepokea uzima. Tunayo kila sababu ya kusema Yesu unaweza mambo yote. Utukufu na heshima tunavirudisha mbele zako Bwana, wewe ambaye unastahili sifa, wewe ambaye unaweza yote, Mfalme, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Tazama Bwana, wakati huu tena, wewe Mungu unayeweza mambo yote, tunakwenda kusikia maneno yako ya uzima ambayo yatatujenga na kutuinua katika viroho vyetu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunajiweka mikononi mwako, watumishi wako Bwana, kama ulivyowaandaa, nenda wakautumie mafuta ya Roho Mtakatifu yakatiririke kama vile Mungu alivyokusudia, tukakuone Bwana kwa utukufu mkubwa sawasawa na makusudi yako, na kila mwenye pumzi ya Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Basi unaweza kuchukua nafasi yako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kahali fulani kabaridi baridi kamvua mvua, kwa hiyo ukitulia hako kabaridi kanakuchukua, ila ukirukaruka kidogo kanaisha, si ndio hivyo? Sasa nataka turukeruke kidogo kabla sijamkaribisha mhudumu. Sema Yesu, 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 Yesu. Yesu ni Mungu. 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 Amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi kama yeye ni Mungu peke yake. Asante. Basi nikualike sasa, usichiondoke kabisa. Tumekuwa na ibada nzuri ya uimbaji, lakini sasa tunakwenda kupokea neno la Mungu ambalo kiongozi wetu wa ibada lilitamka kama chakula. Hiki ndicho chakula ambacho kimetoka juu mbinguni, kisichokuwa na uharibifu wa aina yoyote. Nikualike sasa utulie vizuri, wala usiondoke, usiondoke kabisa. Basi kwa wakati huu nisipoteze muda, nitamkaribisha mhudumu wa kwanza ambaye ni msindikizaji. Yeye ataendelea na ratiba ya kumkaribisha ambaye Bwana amempaka mafuta kusimama siku ya leo. Basi karibu na Mungu akubariki. Unaweza kumpigia Yesu makofi, makofi ya shangwe kabisa.
Amen, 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 amen. Hallelujah! Hallelujah, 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 hallelujah. Watu wa Kiwira mshangilie Bwana. Piga makofi na vigelegele. Shangilia Yesu aliye hai. Shangilia Yesu aliye hai. Yeye aliye Mwokozi wa ulimwengu. Kila mwenye mwili amshangilie Bwana. Kila aliye hai apige makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ni mpango kamili kabisa wa Mungu. Tumekuja kwenye ardhi ya Kiwira. Ni mpango uliokubalika mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo wewe ulioko mahali hapa, tambua kabisa kwamba Mungu amekukusudia. Mungu amekuona. Haleluya, haleluya. Ni mpango kutoka kwa Bwana. Piga makofi tena na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mungu anakupenda sana mtu wa Kiwira. Ni jambo la pekee sana. Tumekuja mpaka huku. Ujue kabisa Mungu anakusudi na wewe. Haleluya. Niliyesimama mbele yako hapa ninaitwa Mwinjilisti Venance Chisanza.
Piga makofi tena na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ni wakati mzuri sana. Hebu jiandae kabisa kwenda kupokea neno la uzima. Yesu anasema kwa kinywa chake ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi akaenda mbinguni pasipo yeye, hawezi akamwona Baba pasipo yeye. Kwa hiyo mtu wa Kiwira lazima ukubali leo ya kwamba Yesu ndiye njia. Yeye sio wa dini, ila yeye ndiye njia. Ukimfuata yeye ndiyo utakuwa na uzima. Haleluya. Nisitumie muda mwingi. Yuko mpako mafuta wa Bwana, anaenda kuyanena maneno ya uzima mahali hapa siku ya leo. Kaa tayari kusikia sauti ya Mungu. Anayesimama hapa amekubaliwa kabisa, mbingu zimemkubali, anasimama kukupa neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Basi wakati huu ngoja nikaombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, anaenda kunena siri ya Mungu. Bwana Yesu, wewe mwenye nguvu, mamlaka yako iko juu ya mbingu na chini ya nchi. Umemuumba mwanadamu kwa mapenzi yako, na samba wamekubaliwa kwa ajili ya watu wa Kiwira walioko kwenye viwanja hivi na walioko majumbani kwenda kusikia neno lako. Sauti hii ikafike huko waliko kwa ajili ya kuwaokoa na kuwaponya. Nami saa hii, e Mfalme, mtumishi wako anaenda kusimama kwa ajili ya kuzungumza maneno yako, ukampe kibali kikubwa, nami namweka wakfu mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wote mahali hapa wakaisikie neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliye hai asifiwe. Yeye anayejibu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye mwenye nguvu Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilie Yesu mahali ulipo. Msomaji wangu nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 24.
Nakwenda kusoma Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 13 kuanzia mstari wa 24. Biblia imeandikwa ya kwamba akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Akawatolea mfano mwingine akawaambia, ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake.
Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katika ngano.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Baadaye majani ya ngano yalipomea yakaonekana na magugu.
Watumwa na wenye nyumba wakaenda wakamwambia,
Watumwa na wenye nyumba wakaenda wakamwambia,
Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Limepata wapi basi magugu?
Limepata wapi basi magugu?
Akawaambia,
Akawaambia,
adui ndiye aliyetenda hivi.
adui ndiye aliyetenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuongee machache katika haya tuliyoyasoma hapa. Ni Yesu akawapa mfano mwingine, akawaambia mtu mmoja alienda akapanda mbegu njema katika konde lake. Alikuwa anaufananisha ufalme wa mbinguni kama mtu ambaye anachukua mbegu iliyo njema. Maana ufalme wa Mungu hautokani na vitu vinavyoharibika.
Unatokana na vitu vilivyo vyema. Huyu mtu alipochukua ile mbegu yake njema, akaenda katika konde lake akaipanda. Biblia inasema, lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu. Sisi ni wana wa ufalme wa Mungu aliye hai. Mungu ametupandia ndani yetu ufalme, ameweka ndani yako mwanadamu ufalme. Lakini je, ulipolala adui alikuja akapanda nini ndani ya moyo wako? Maana Mungu alipanda pumzi ya uhai, alitoa sehemu yake. Je, adui ameweka nini ndani ya moyo wako? Anataka kutoe katika ufalme wenye nguvu. Neno la Mungu linasema, tazama, tumekabidhiwa ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme wa Mungu ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Lakini ni nani aliye na ufalme wa Mungu? Au adui amepanda nini ndani ya moyo wako? Anakuonea wivu usiwe mfalme unayetawala na Yesu. Lakini leo habari njema zimekuja kwako, tukatengeneza. Ni wapi shetani ameweka magugu? Yaweza kuwa magugu ni dharau, yaweza kuwa ni kiburi, yaweza kuwa ni wizi, masengenyo. Umeshindwa kuutawala mwili. Mwili ukikusumbua, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anayetuliza. Yesu anatuliza. Unamjuaje Yesu? Kumbuka kisa kimoja cha tajiri mmoja na masikini. Masikini alikuwa anaitwa Lazaro, lakini tajiri alikuwa anakula kwa anasa, anavaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, lakini alikuwa hamchi Mungu. Lakini Lazaro alikuwa anamcha Mungu. Basi alipokufa, kwa sababu alijua mali ndiyo jibu. Mali siyo jibu, dunia siyo jibu, Yesu ni jibu.
Savior, Savior, Savior. The man you saved has come to worship you. The man you saved has come to worship you. Sing it for yourself tonight. Sing it. Savior. Call him Savior. Savior. One more time, call him your Savior. Savior. The man you saved has come to worship you. That's why I came. The man you saved has come to worship. Can somebody call him helper? Helper. Helper. You are my Ebenezer helper. If Jesus has ever helped you, say the man you helped Helped has come to worship. Say the man you helped has come to worship you. If he has ever healed you in this place, say healer, healer. Somebody, if he has ever healed you, call him healer. Healer. That's who you are. You are my healer. Healer. This is me that you healed, the man you healed. Oh, came here to worship. Say the man you healed. The man you made has come to worship you. The boy you raised came here to worship you. This dust you put together has come to worship you. The man you made a way for has come to worship you. This little boy you gave life came here to bless your name. The man you helped, I just came here just to worship you. This is only for you. The man you helped has come to worship you. Tell him how you feel. Say the boy you healed, the girl you saved, the one you made a way for, the one you helped, the one you redeemed, the one you gave bread. That's why I came. Oh, Jesus